Jina ni Taume Nyabasangira Rodrigue. Nimefika hapa kwa ajili ya kutafuta mtoto ya mkubwa yangu. Yaani mtoto huyo nilikuwa baba yake mloko. Anaitika kwa jina ya Safari Sostene James. Alitokea mahali wanaita Kalehe. Kalehe mu groupement Mbinga Nord, Bubale Premier. Alikuja kushiriki maandamano ambayo ilikuwa imeandaliwa na kanisa yao ya Wazalendo, kwani walikuwa wamekwisha amini message hiyo kunivua ya Kalehe. Alafu hiyo siku ya le 30 alilamukia asubuhi asubuhi, hatukumuona. Ilikuwa le magharibi, hatukumuona. Tulijaribu kuita namba yake hatukupata. Ndipo tulianza processus ya kutafuta. Mi nitafuta hospitali zote, niingia hospitali ya Ndosho, Sebeka Ndosho, nikaingia Sebeka mpito hospitali ya Heal Africa. Niliona wagonjwa lakini yeye sikumuona walioumia. Ile wakati hatukubahatika kuangalia kwa wale waliokufa, lakini leo nimebahatika kuangalia kufika ku morgue, nimeona maiti yake, lakini naharibika sana kuitambua, sio haiko fasili.
Ulijuaje kwamba ni yeye?
Kusudi nijue kwamba ni yeye, ni kwamba niliangalia kichwa yake, ila macho na kichwa yake naifahamu vizuri, na sio mtu aliye na mandevu mingi, lakini nilimwangalia tu nikatambua.
Unaweza tuonesha picha yake?
Nimekuwa na picha yake hapa, hiyo picha yake hii nimekuwa nayo, nimekuwa nikimtafuta.
Na leo unajisikiaje kuona ndugu yako amefariki katika mazingira ambayo pengine hamuifurahia?
Nina uchungu sana, nina uchungu sana kuona wanamuua mtu na maiti hawawezi hata kuitia ndani ya morgue. Mwenye alivifanya ni mtu ya serikali. Serikali haiwezi weza kuproteger hata morgue maiti de façon que mtu anaweza kuiona aitambue mzuri. Na uchungu sana hapa, siwezi hata kusema eti watu ya familia wataangalia maiti, kwani hawawezi kutambua mbio mbio.
Sasa wewe ni juhudi gani ambazo zimekupelekea kuangalia maiti yote moja kwa moja?
Kilichonituma kuangalia maiti moja kwa moja ili nijue kama ni yeye ni kwamba huu kijana alikuwa ameoa, ameacha mwanamke na mtoto na bibi yake ana mimba. Hata saa hizo unaweza sikia amezaa. Sasa mtu ambaye ana mtoto ameacha mimba, sijui hiyo mimba itatokea ndani mtu gani, lakini atakomalaka akisikia baba yangu alikufaka, aliuwaka na jeshi la serikali ndilo limuua, bila kujua alizikiwa wapi, kwani tulipata mahabari mingi mingi kama mamaiti balizitupa. Ndio maana nilikuwa na juhudi nijue ni kweli alitupiwa wala iko.
Yaani umetoka Kalehe mpaka hapa?
Mimi naishi hapa Goma, ndio maana nilipata wakati ya kutafuta tafuta, lakini familia yote inakaa Kalehe, na sasa nikikwambia wako ndani ya kilio wanaomboleza, naomboleza. Hawajui wafanye nini kama watamaliza kilio, hawajua mtu hapa. Njoo mimi nataka kuwapatia habari kama maiti imeonekana.
Pengine mungeambia wakuu wa serikali nini kufuatia kuua ndugu zenu?
Sijui watu waliowaua ni watu wa serikali, lakini machungu tunayo na uwezo kidogo tunayo ni kwamba nimeona maiti, nitaizikaje? Ndaiweza kuipeleka Kalehe na familia? Familia ndawaita wakwe waichukue, hawana uwezo. Ningeomba serikali itusaidie sisi familia namna ya kuzika maiti, namna ya mazishi na kufanya kilio. Mezosi hii familia ambayo imebaki ilikuwa na haki ya kuishi pamoja na mzazi wao, ilikuwa na haki ya kuishi waone mzazi wao, lakini hawatamuona tena. Wanastahili nini? Watakomaa vipi? Huyu kijana alikuwa amezaa mtoto mmoja, huyu mtoto atakomaa vipi? Ni nani atamkomalisha? Serikali ipaswa angalia kama itamkamata hata en charge masomo naye asomake, peut-être naye atakuwa mtu mwingine.
Naangalia kitu ambaye inastahili familia hii ambayo ameacha.
Nimekuja juu ya kutafuta dada yangu, kutafutisha mwili ya dada yangu yenye ilipotea hapa karibuni, mmarsha yenye ilikuwa alipotea Trace Nkoni.
Angalia huyu.
Mungu anasaidia, basi tunaona mwili yake kule, basi ndio yenye linileta hapa.
Na unaona hali ya mwili wake uko katika hali gani?
Hali ya mwili wake imeshaharibika, lakini tatizo yenyewe ni kwa sababu tu amegawa tu kuzikwa. Jamaa inajawa na huzuni sana kulingana na hali yake.
Mungeomba nini?
Basi tungeomba kwa ingalau wakubwa watusaidie kwa kufanya mazishi yake, ingalau kusapoti hiyo kazi ya mazishi yake, kwa sababu hata kama ameshaharibika, jamaa nayo ina haja ya kuona hiyo maiti. Na niseme tu kwamba nyumbani, labda mahali nyumbani kwao ni nyumbani kwetu ni mbali sana, ni mbali sana, ni Bukavu, mji wa Bukavu ndo anatokea.
Ni wapi?
Sa itakuwa ni vigumu kumsafirisha tokea hapa mpaka hapo. Basi ndo msaada tunaomba hiyo.
Sasa ungesema nini kwa wale waliomuua?
Labda moyo tu unajaa uchungu, hatuna cha kusema isipokuwa tunaishiwa tu. Labda hawakufanya vizuri kwa sababu kumuondolea maisha hawajafanya vizuri. Ikibidi wawazibiwe basi hamna shida.
Jina lako tena?